Ni yule yule tena Maziku tena na tena anakuletea nyumba nyingine tena kama unavyoiona. Hiyo nyumba inauzwa milioni 28, mbele ina frame mbili, iko Kigezi. Kama unavyoiona ni eneo kubwa, umeme tayari, nyumba ya kuhamia, mwenyewe ana shida, anahitaji milioni 28 tu. Nyuma ina mabanda ya vyumba viwili na nyumba yenyewe ina vyumba vitatu: sitting room, dining, jiko, master, public toilet, kisima cha maji. Kama unavyoiona ni nyumba ya kisasa, inahitajika milioni 28. Sio ya kuikosa hiyo nyumba, iko Kigezi, sio ya kuikosa. Wewe ujipatie hiyo nyumba jamani, sio ya kuikosa. Nyumba imenyoka, iko safi kabisa, mwenyewe ana shida, amekwama, anahitaji milioni 28 tu. Mazungumzo mimi sizungumzagi, mazungumzo unakuja tunakutana na kufikisha kwa mwenyewe, kwa mhusika, mnafanya mazungumzo. Hiyo ndio biashara iliyokuwa safi, hiyo ndio biashara iliyokuwa ya uaminifu, hiyo ndio biashara imenyoka. Mazungumzo amalizagi dalali, mazungumzo unaongea na mhusika. Wewe ujipatie nyumba hiyo, sio ya kuikosa, milioni 28 tu. Njoo ukague, mteja unaruhusiwa. Kuonyesha nyumba tunaonyesha kwa gharama za shilingi 20,000 tu. Tuna usafiri, tunakuonyesha nyumba zote, nyumba zote kama 7, 8, unaziona, unachagua nyumba gani unahitaji, tunakaa na mwenye nyumba, tunafanya mazungumzo naye. Viwanja tunaonyesha kwa shilingi 15,000 tu. Hiyo ndio chaji yetu ya ofisi. Karibuni mjipatie.